Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. Yes man. So leo tumefika angle lingine hapa. In fact, by the way, kwanza tunashukuru Mungu kwa uhai. Unajua ni vizuri kuanza na kushukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa uhai na kila kitu ametutendea kwa afya bora na kila kitu. Safari inaendelea mpaka hapa penye tumefika. So hapa niko kwa territory ingine hapa, in case you are wondering what penye niko. Jana tulifuatana chini ya maji na Kayo, hapa ndo walikuja. So hapa nimeingia, nimeshapiga holy water, nishafanya kila kitu, maombi nini, kila kitu nimeshafanya. So nimepiga holy water, nimebeba Biblia, yani ilikuwa ni war. Sasa nimefika hapa, yani nimefanya everything hapa. Sasa zile kona zao zote ndio nazishika tu moja kwa moja, moja kwa moja. Sasa shida hapa nimekuja, hakuna hata kitu. Sasa nashinda hapa mtu anakaanga aje? No. Nimeshindwa anakaanga aje. So nimejaribu hata hakuna hata, yani ni nothing, hakuna kitu kabisa. Though nimeshapiga holy water, nishapiga kila kitu. Yeah, sasa mambo iko chonjo hapa. So hata wakiingia, I think huku leo atachomeka. Huku ndio lazima atachomeka. So before nifike hapa nilikuwa nishafanya, unajua top DCI sent from heaven, CID mwenyewe nimeshafanya ma 1 2 3 1 2 3 1 2 3, kumake everything iwe sawa before niingie hapa. So tunaanza kuattack. Ilibidi nianze kuattack nini yao mapema mapema, kabla hatujafika kwa nini, mpaka tufike kwa the main area yenye wana relax. Leo nimemanage kufika hapa kwa imani na Mungu ndo ananiongoza mpaka tumefika hapa. Ndio hiyo nishapiga holy water, nikamwaga chumvi, nimefanya 1 2 3. Yeah man, ndio maana naharakisha harakisha ndio wasikuja wakanipata hapa wanifanyie mambo mengi, but nilikuwa nisha, before nifike hapa nilikuwa nisha strategize kabisa. Ndio maana nimefika, nimepiga. Sasa shida ni hakuna kitu yenye nilikuwa nataka nipate hata kitu. Hii yani ni empty kabisa. Hii ni empty kabisa. Nilikuwa nataka nipate hata kitu. Sijui hata hii ni nyumba ya nani. Nyumba tu empty. So tuna deal now. This is a spiritual war. Yeah. Spiritual war, and I will make sure tuna win. And I'll make sure we will win. Dakika ya mwisho. I told you niko na informer na naenda tu polepole mpaka nitafika mahali nataka. Yes, in Jesus name tunasema amen. Mungu anazidi kutembea na sisi kila mahali na maombi na nini. So tushafika, everything will be cool. Hiyo naye ni kitu naye I promise it will be a tough nini, a tough war, but anyway itakuwa fresh na tutashukuru Mungu. So nini, cameraman, by the way, my cameraman bado hasikii poa, hasikii poa, so niko na tu backup wangu hapa, is not feeling well, ameniambia amelemewa kabisa, ameniambia amelemewa kabisa. So pia wewe my backup camera, ujue safari si rahisi hapa, tutaki watu waoga hapa. Yes, hataki watu waoga, we are not cowards. So kama wewe ni muoga, uanze kunini mapema. Nishakufanyia mikakati mbili tatu venye hizo maspirit nini hazitakushika. So be strong, be faithful. Unaona imani ikiwa juu everything inakuwa fresh. So tufanye nini? Wacha tuanze kuenda, twende bana sasa. Tumaliza, tushafanya hizo mambo. We cameraman, hebu tutoke. Mambo isikuwe tough hapa. Sasa tu usitoroke, usitoroke. Usitoroke, wacha ngoja. Hakuna kuogopa saa hii wewe.
Haina haja uogope.
Huyu ni nani huyu?
Unaogopa nini?
Huyu ni nani? Wewe ni nani?
Mbona unaogopa?
Cameraman, wacha kuogopa, unaogopa nini wewe pia? Nimekwambia wacha kuogopa. Unaogopa nini wewe?
Mark, kwa nini unaogopa?
Kaa hapo mzuri, hapana ogopa bana. Unaogopa nini? Ai.
Haina haja ya kuogopa.
Wacha kutingika.
Mark,
Wewe ni nani?
mimi ni malaika, nimekuja kukusaidia.
Unasaidia nani amekutuma hapa? Umejuaje kwanza niko hapa?
Unajaribu kuharakisha tutoke hapa.
Nimekuwa nikikufuatilia,
Unanifuatilia nana kwamba unifuatilie?
usikuwe na shida. Nimekufuatilia sana na nahitaji nikusaidie.
Na wewe ni mwanamke ama mwanaume? Wapi? Wewe umenifuatilia, mimi sifuatangi hivyo.
Usijali mahali nimetoka.
Ai, cameraman.
Mimi nimetoka,
Wewe umetoka wapi?
mimi nimekuwa nikiangalia unavyopigana na zile shetani ambazo unapigananga nazo.
Ai, na unaongeaje ni kama bolingo yako imefungwa na pegs wewe. Malaika mgani kama bolingo imefungwa na pegs?
Hapana Mark, mi nataka nikusaidie uondoke kwa shida.
Umejua jina naitwa Mark? Dunia gani?
Mbona maswali mingi na nimekuja kukusaidia?
Ai, hapana. Mimi si
Maswali unazo mingi na nimekuja hapa kukusaidia.
mtu ana malaika anaongeaje kama mtu amefungwa pegs kwa mabolingo zake hapa.
Sasa hizo ni maneno gani unaleta?
Sasa mimi kitu ujue mimi sitaki kusaidia.
Hakuna kitu ambayo
Sasa oh, by the way, wacha kwa heshima. Kwa heshima
yaani malaika aondoke mahali ametoka kuja kusaidia, kisha wewe ukatae usaidizi.
Mungu wangu. Hey, sasa hii vita tutapigana aje?
Hapana, hapana, hapana,
Hii vita tutapigana aje?
mimi nitakusaidia
Si uniambie juu hapa unajua hapa ni kwa mapepo nataka nitoke.
Mark. Najua shida ambazo zinakukumba,
Hey, hapana. Wewe ni tuko
si unang'ang'ananga na wale kina Kayo, na pia unang'ang'ana na wale baba yako
si ndio ni ukweli. Hey.
na wenginevyo.
Sasa
Nafahamu kwamba saa hii maisha yako haiko vizuri,
hey, hiyo naye ni ukweli.
unateseka, huna pesa.
Hey. Hapo naye ni ukweli.
Uongo ama ni ukweli?
Hiyo naye ni ukweli. Hiyo naye mimi naye nateseka ile vile. Yaani imenizidi.
Na haja yangu ya kukuja hapa ni ya kukusaidia Mark.
Mungu wangu. Hey, Mungu. Sasa utanisaidia aje juu at least niweze kumaliza.
Mi nahitaji unijibu, unakubali kusaidiwa ama unakataa?
Ai, mimi naye mimi kama ni kukubali hiyo naye nitakubali tu.
Utakubali?
Kama ni usaidizi tu juu mimi yenyewe
Ukikubali, mimi nimeamua nitakusaidia.
mimi naye ai, mimi naye imefika mahali yenyewe maisha imenizidi tu kabisa. Maisha imenizidi tu yani.
Nafahamu kuwa hauna pesa mzuri ya kukula na kusaidia familia yako. Ukweli ama nimedanganya?
Hiyo naye ni ukweli kabisa. Yaani hata ukinisaidia yani niweze juu huko mimi ndo nategemea.
Kwa kweli.
Hata kazi natafuta sipati. Juu sahii kukubaya tu yani nimejaribu hata kutafuta imeshindikana. Sasa nakuwa ile desperate tu na maisha. So kama umekuja kunisaidia, ai nitashukuru sana.
Mimi nimekuwa nikikufuatilia hata hapa, ninaangalia wasije wakakuvamia.
Hapa juu hata nasikia watu wanaongeongea huku nje. Juu unajua tumeingilia na dirisha ya huku nyuma. Juu venye waliingia sasa huku mbele hii mlango huku hakuna. Sasa ndio nasikia watu wakiongea.
Sasa ningependa kujua kama ungekubali usaidizi wangu.
Mimi kama umekuja kunisaidia na wewe umetumwa na Mwenyezi Mungu, hiyo naye mimi siwezi kataa. Juu nina stress mbaya sana. Mimi naomba tu kama umekuja kunisaidia tu unisaidie. Juu hata hapa mahali.
Ribashantabo takusaidia.
Hey! Mungu wangu, kama umenitumia tu msaidizi mwingine
Mimi Ribashantabo nitakusaidia.
unaitwa Rita Shantaba. Shantaba.
Naitwa Ribashantabo, nitakusaidia.
Ai, hiyo nitashukuru. Ai, haki Mungu wangu. Hey.
Ribashantabo lazima akusaidie.
Sasa kwa jina
Ni wewe tu ukubali usaidizi wangu.
mimi nimekubali kama wenyewe umetumwa na Mungu. Umesema unaitwa
Ribashantabo.
Ribashantabo. Hey, na hiyo ni jina.
Ndivyo ndugu yangu,
Ribashantabo wenyewe kama umekuja kunisaidia mimi nitashukuru sana.
utakubali kusaidika?
Mimi nimekubali. Kama ni Mungu amekutuma mimi naye nimekubali.
Umekubali?
Nimekubali.
Nimekubali. Yes. Sasa mimi nilikuwa nataka kutoka tu hapa.
Mark, kwa kweli nimeona ukihangaika
Kuhangaika nayo nimehangaika.
na ningependa kuona maisha yako ikiendelea.
Yes. Amen. Amen. Hey, Mungu Bwana. Hey, ya Mungu. Umenitumia msaidizi.
Kwa kweli umekubali usaidizi wangu.
Nimekubali, siwezi pinga. Mimi nimesema kama ni Mungu amekutuma hiyo naye nimekubali. Nimekubali.
Lazima Ribashantabo akusaidie.
Amen. Sasa mimi nilikuwa naomba nataka kutoka huku bana.
Na usaidizi, unataka kuondoka hapa.
Huku najua si mali safe bana.
Kabla uondoke hapa, kuna jambo moja ningependa ufahamu.
Jambo gani?
Hivi. Kuna mtu ambaye alikuletea pesa, ndio?
Yes, ni huyu shetani mkubwa mjinga mkumbafu na nywele ya mushroom. Anaitwa Kayo.
Oh, Kayo alikuletea pesa.
Ndio.
Ilikuwa ni pesa ngapi?
Juu anasema shida zangu ni mingi, alikuwa ameniletea 100,000. Naye huko hiyo time nilikuwa huko ilikuwa nipeange 10,000 na huko nipea, na sasa hiyo pesa yao mimi sitaki.
Alikuwa amekuletea 100,000.
100,000.
Mashallah, mashallah. Usaidizi wangu kwako ni hivi.
Mungu wangu umejibu maombi yake. Ai, hata nilikuwa nimechoka ba.
Ningependa uichukue hiyo 100,000 kutoka kwa huyo Kayo.
Nichukue. Ai. Sasa
Ribashantabo ameamua kukusaidia.
nichukue aje pesa ya nini tena? Nichukue aje pesa ya nini?
Ningependa uchukue 100,000 kutoka kwa Kayo.
Sasa nitachukuaje pesa tena ya mapepo tena? Pesa kutoka kwa mapepo jamani, kamera ile si ni ya mapepo hapa.
Utachukua?
Ah, hiyo na ai, hapana. Hiyo naye, ai, hiyo naye ni ngumu bana.
Ni ngumu.
Sasa ya mapepo, Kayo ni pepo, nitachukuaje pesa ya mapepo surely?
Hiyo pesa ningependa uichukue.
Sasa nikishachukua nini nafanyika?
Shida zitakuondoka.
Ai, jamani, mbona mnanichanganya tena sasa na hizi vitu?
Ribashantabo anataka kukusaidia.
Sasa nichukue tena pesa ya mapepo.
Chukua hiyo 100,000 kutoka kwa Kayo na ujiondoe kwa shida, Mark.
Ai, hii mambo sasa inaweza kuwa sasa.
Utaichukua?
Hey, sasa na si itaniroga bana hiyo pesa.
Itakuroga kivipi?
Si wataniingiza kwa mapepo.
Nataka uichukue hivyo.
Ai, hapana. Hebu nimwage hiyo holy water hapa. Ndio
Mbona holy water inamwagwa tena?
itanijia.
Utachukua hiyo pesa?
Mbona nisipewe kwingine, lazima tu nichukue hiyo.
Hiyo pesa ndio lazima uichukue. Lazima uichukue.
Ai, Ribashantabo mimi naye.
Ni lazima uichu.
Ni lazima uichukue.
Suna huyu ni pepo. Holy Ghost, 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 in Jesus' name, in Jesus' name. Shindwe, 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 shindwe. Shindwe katika Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, in Jesus' name.
Unaniumiza
Chomeka, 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 chomeka.
Nakataa. Na ngoja kwanza. Ngoja unaniumiza.
Ningoje nini?
Ngoja.
Ningoje nini?
Ngoja usikie.
Ningoje nini?
Ngoja usikie.
Ningoje nini?
Nataka kukusaidia wewe.
Ningoje nini? Ningoje nini? Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mimi nataka nikusaidie tu. Mimi ni malaika nime ay ay ay.
Usishindwe, shindwe katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu Kristo, shindwe katika jina la Yesu Kristo, shindwe katika jina la Yesu Kristo, shindwe katika.
Sikiza.
Nani amekutuma? Nani amekutuma?
Nataka usikie.
Shindwe wewe, shindwe katika jina. Toa hizi vitu za ujinga. Mara kama gani? Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu, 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 shindwe.
Sikia tu. Sikia tu. Sikia. Niko na jambo nadai.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Niko na jambo.
Jambo gani? Jambo gani? Jambo gani?
Ningependa uchukue hiyo 100,000.
Shindwe 1,000 yenu, mkae nayo, mkae nayo, mkae nayo, mkae nayo, mkae nayo, mkae nayo, mkae nayo.
Unaniumiza, acha.
In Jesus' name, mshindwe, ukae nayo, ukae nayo in the mighty name of Jesus, ukae nayo in the mighty name of Jesus, ukae nayo in the mighty pepo, mshindwe nyinyi mapepo, mshindwe nyinyi mapepo, mshindwe nyinyi mapepo, mshindwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la mpige ngumi, ngoja nipige. Amen. Twende kamera, twende. Well, hello hello guys, once again ni Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. So tumetoka huko, tumepambana na sijui huyo mtu, sijui anaitwa jina yake hata nimesahau, ati ni malaika surely. Hey, dunia. Hey, dunia unanionyesha maneno. Hii dunia. Hey. Yeah. Mungu wangu. Sawa. Ni sawa tu, mama nijionee visawa. Lakini ni sawa. So tumetoka huko tumepambana na finally ndo najioneanga. So immediately nimetoka huko ndio nini, hata kama nacheka, yani stress imenishika tu kichwa, like unamalizana na hii unakutana na hii, unamaliza hii unakutana na hii, but hiyo ni hali ya dunia. So sababu nimekuja hapa kwa kina Felista, ni simu nimepigiwa, but Felista amelemewa. Ile shida yake, anakuanga na shida, alifanyiwanga CS siku alikuwa anazaa, so ndio imeanza tena, tumbo yake inasumbua juu. Sasa kitu ili happen ni venye alifanyiwanga CS, nini, anasemekananga alianza kufua mapema na kuinama mapema sana, hakungoja mpaka nini itulie. So every time, kuna time inamwekanga hadi chini, so ndo sababu nimekuja hapa. Na ikimwanzanga inakuanga ni tough, inakuanga very tough. Inakuanga very painful. So ndo sababu nimekuja hapa. Yeah, so ndio nangoja tuone juu ni sad by the way, but all in all I know God ata intervene, because sasa shida kama hizi, naye shetani ndio huyo na pesa huko anataka tu kukupea, chukua hii, chukua hii pesa, chukua hii pesa. Saa zingine hadi spirit nyingine inakuja inakwambia chukua tu, mashida hata zimekuzidi, but tunajaribu tu na naambia tu Mungu bana, nitendee tu hata mimi jambo. Kama ni kazi nimetafuta kila mahali, nimetafuta tu kazi kila mahali. Nafaa nitoe Felista hapa pia yenyewe naekea mamake gharama, namwekea nichukue na pole pole. Kwani imezidi? Hii hata msifile ni direct, toeni tu, toeni tu, toeni tu hii, toeni tu hii, msifili.
Sasa imekuzidi kabisa.
Tumbo inaniuma. Inauma. Hata siwezi tembea straight sana.
Hey, sasa hii nafanya namna gani? Sasa nafanya namna gani?
Lakini nipeleke hospitali.
Sasa nikupeleka hospitali sasa surely.
Mark, nipeleke hosi.
Hey. Sasa hospitali sasa nakupeleka tena aje sasa?
Mark,
Juu huko tu unajua tu venye tu
nakufa Mark, nakufa.
sasa unakufa. Hey. Sasa nitafanya aje bana? Hey.
Hiyo pena haiwezi isha.
Sasa unajua nikikupeleka tena huko hospitali tena, unajua tu vile last time tu nilifanyaga bana, mpaka ikabidi hata tumeuza hadi mkumbutano.
Mark, angalia njia zenye naweza enda nayo hosi.
Hey. Sasa hey.
Hiyo kitu nani?
Hey. Sasa
Hiyo kitu inaleta tu daktari Mark, angalia venye utanipeleka hosi.
Sasa bana, hizi vitu hizi naye mtoe, hizi naye msiweke, msi nini bana. Sasa
Hata ni shida.
hebu jaribu kustretch mguu hivi.
Ah, hapana Mark, sitaki kuumia zaidi ya hapo.
Si unaweka tu mguu straight kidogo.
Hapana, hapana. Kama kutembea straight ndo siwezi, hiyo mguu nitaweka aje?
Si una stretch tu hivi. Juu sasa nitakupeleka usiaje sasa shwari.
Madhe sijui alikuwa ametoka ameenda kuangalia dawa zingine za kienyeji.
Dawa.
Sasa sijui ameenda wapi.
Hey. Hey. Sasa hii atafanya namna gani? Na ni ile tu ile hapo kwa nini hapo. Sasa hapa anafanya namna gani? Hebu jaribu kusimama.
Ai, Mark.
Jaribu tu
Naumia Mark, hebu nielewe please.
na mgongo. Hebu basi lala hivi na tumbo.
Sasa nitalajaje na tumbo ndo inauma.
Si unajua unaiwekea weight kidogo.
Angalia venye utanipeleka hosi.
Sasa usina kupeleka.
Hiyo kitu inauma. Inaniuma haki.
Sasa usi, wewe unajua tu usi tu venye tu last time yani ilinimaliza tu. Haya sasa tena nikikupeleka sasa nitaanzia wapi? Niko jobless. Jobless. Yaani mashida yenyewe ziniwache. Yaani namaliza tu hii, yani nyingine inaingia. Yaani hata kazi unata jamani surely. Sasa nitafanya namna gani? Acha nimbebe nimpeleke OC. Amka tuende. Itaenda tu venye itaenda. Hata akipenda tu itabidi hata kama hata ni mimi kujitolea. Ai, wacha ni wao. Amka, jaribu tu kuamka.
Mark, aki siwezi simama straight.
Jaribu tu kidogo. Jaribu tu kidogo. Si tunaenda OC. Twende, amka tu twende.
Siwezi simama straight.
Twende tu hivyo.